Shalom, shalom, ndugu mshirika wa huduma ya hewani au On Air Church member, niko mbele yako kukushukuru kwa ajili ya mwaka 2023. 2023 umekuwa ni mwaka mzuri kwetu, umekuwa ni mwaka wa baraka. Ninashukuru kwa wale donors, wafadhili mbalimbali ambao Mungu amewatumia kwa ajili ya huduma hii, pamoja na partners, washirika mbalimbali ambao wamejitoa sana, pamoja na subscribers na viewers ambao wamekuwa wakutuunga mkono katika YouTube yetu pamoja na Facebook Shalom Fire Online TV. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi katika mwaka huu wa 2023. Wewe unayenisikiliza, labda nikupe historia fupi tu ya maisha yangu na huduma nayoifanya. Mimi naitwa Missionary Asajile John Masika, ni mzaliwa wa Mbeya. Nimekulia katika kanisa la Pentecost Holiness Mission pale Mbeya, na mnamo mwaka 1992 nilikuja hapa Arusha nikiwa naishi na kaka yangu. Baada ya kumaliza shule nikawa nimejiunga na kanisa la Kaloleni, kanisa la Pentecost Arusha hapa Kaloleni. Na mnamo mwaka 2019 nilipata neema ya kwenda masomoni kupitia mzee wetu marehemu Bishop Stephen Merisheki. Nilienda katika chuo cha More Than Conquerors pale Marekani mnamo mwaka 2019 mpaka 2021 nikawa nimerudi tena hapa kanisani kwetu, lakini baadaye nikakuta pamebadilishwa jina, tunaitwa Disciples Nation Pentecostal Church. Kanisa liliongeza maono ya kuufikia ulimwengu. Mara ya kwanza ilikuwa ni kanisa la Pentecost Arusha, likiwa na maana linaangalia eneo la Arusha zaidi, lakini sasa limejipanua sana, ni kwa mataifa yote. Na ndipo nilipofika nikawa na maono ambayo Mungu alinipa nikiwa pale Marekani, na kwamba nifanye huduma ya mission, umishonari, kwenda vijijini na mijini kwa ajili ya kuinua Injili, kwa ajili ya kufanya mikutano mbalimbali, kuwafanya watu waamke, kanisa liamke, lijiandae kwa kunyakuliwa hewani. Basi ndio maana unasikia huduma ya hewani, kanisa la hewani. Na mfumo ambao tunautumia zaidi ni kwa kutumia media, kutumia vyombo vya hewani kama radio, television, mitandao. Ndiko hasa ambako nimejikita sana katika utumishi huu, na Mungu alinifunulia zaidi hasa kipindi kile cha corona ambapo makanisa mengi yalifungwa, lakini injili ilisonga mbele kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo Mungu akanisukuma sana, ndio maana nasikia nasema On Air Church. Ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kutumia vyombo vya hewani, vyombo vya mtandao zaidi, na maana nyingine kuliandaa kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa hewani. Kumbuka, kanisa sio dini. Kanisa lipo ulimwenguni kote kwa mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Iko siku ambayo Yesu akirudi tutanyakuliwa wote, tutakutana naye pale hewani. Basi nilitamani uipate hiyo historia fupi nikiwa nalelewa na kanisa hapa la DNPC Inajulikana kwa huduma ya hewani ikiwa hapa kanisani, lakini ninapotoka kwenda mikoa mbalimbali na nchi za nje inajulikana zaidi kama On Air Church au kanisa la hewani. Na nimekuwa ninalelewa hapa na mzee wangu baba yangu Gerard Bigurube, baada ya kuachiwa na mzee wangu ambaye alinilea tangu nimefika hapa Arusha, marehemu Bishop Steven Merisheki, ambaye ndiye alinipa nafasi ya kwenda huko masomoni Marekani. Kwa hiyo naamini umeelewa unaongea na mtu wa aina gani na historia yake ni ipi na wazazi wake ni wapi. Basi mwaka uliopita tulikuwa tunakwenda na neno ambalo lilikuwa linasema mwaka wa kupaa. Kwa kweli ulikuwa ni mwaka ambao tulisimama na Isaya 40 mstari wa 31 inayosema, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Na ndivyo ilivyokuwa kweli kwa mwaka 2023. Kwa kweli tumepita katika changamoto mbalimbali, lakini bado tumekuwa katika hali ya kumngojea Bwana. Vitu vingi, maono mengi ambayo tulikuwa tukiyawaza hayakutimia kama jinsi tulivyokuwa tumekusudia, lakini hata katika hayo tulimngojea Bwana. Tunaposema kumngojea Bwana ni wakati wa kukusanya nguvu. Analinganisha ni sawa na anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Siri ya tai ni wakati anapoona amefika mahali mwili umemlemea, ana mzigo mzito, huwa anaruka juu, anaenda kujichimbia mahali, ananyonyoa manyoya yake, anajipiga piga mdomo wake uliozeeka, aanze kuota kwa upya. Ulikuwa ni mwaka wetu. Kama unajenga gorofa, ni kipindi ambacho unachimba msingi, ni kipindi ambacho huwezi hata kuona kwamba kuna nyumba inakwenda kutokea, lakini utaona watu wanachimba tu chini sana. Na katika mwaka huu anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Ni kweli tumepiga mbio huku na kule, tumekuwa tukifanya huduma mbalimbali kwa watoto yatima, kwenda magerezani, hospitali, kwa wajane, watu wanaotumia madawa ya kulevya, yani sober house, na kuhudumia watu wanaojiuza, pamoja na huduma za counseling ya mtu mmoja mmoja. Hizo ndio zimekuwa huduma ambazo nimezifanya kwa mwaka huu 2023. Kwa kweli nisingeweza kufanya mambo yote hayo pamoja na kwenda kuhubiri Injili katika mikoa mbalimbali ambayo utaiona jinsi tulivyokwenda maeneo mbalimbali. Safari moja tu ya mission inaweza ikatumia karibu zaidi ya milioni 5, lakini zote hizo ni kupitia wewe ambao umekuwa mshirika wangu wa karibu sana. Watu wamekuwa wakijitoa kifedha, wakitoa vitu, wakitoa vyakula ili niwafikie hawa watu niliowataja. Kwa kweli nimeweza kufanya yote haya ni kwa msaada wa Mungu. Na huyo Mungu hakushuka mwenyewe hapa, ila alishuka kwa watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifadhili, wakishiriki pamoja nami. Tumekwenda maeneo, trip moja tu tulikuwa tunakuwa watu zaidi ya 30 kama 30, tunapanda ndani ya Costa. Tumekuwa tukikodi magari, tukienda huku na kule, tukienda, hatukupenda kwenda kuwalemea watu mahali tulipofanya huduma. Mara nyingi tulikwenda tukishirikiana na wenyeji, kama wana chakula kiasi kadhaa na sisi tunaongezea chakula chetu. Kama mahali pa kulala hawana au wanayo sehemu ya kulala, basi na mazingira. Tumekuwa tuna magodoro yetu, tuna vitu vya aina mbalimbali, tukishirikiana na watu ili tusimlemee mtu ambaye anatukaribisha. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi katika huduma hii ambayo kushirikiana na wewe tumekuwa kitu kimoja. Hiyo ilikuwa ni 2023 ambao ulikuwa ni mwaka wa kupaa, mwaka wa kumngojea Bwana akupe nguvu mpya. Na kweli tunamaliza 2023 tukiwa na nguvu kweli kweli. Na anasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nilipokuwa na tafakari kwa nini alisema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, kwa kweli mwaka huu nilitamani sana niwe na usafiri, lakini kumbe andiko lilikuwa linanizuia kwamba mwaka huu ulikuwa ni wa kwenda kwa miguu. Kwa hiyo kwa kweli tumekuwa tukikodi magari, tukikodi usafiri, kwa sababu katika ulimwengu wa roho mwaka huu nilikuwa sijaruhusiwa kununua gari. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe. Kuna mtoto wangu mmoja alisema, mtumishi, nikupe tu hii gari yangu uwe unaitumia. Nikasema hapana, hapana, sio wakati wake sasa. Lakini hiyo ilikuwa ni 2023. Pamoja na hayo yote tumemtumikia Mungu kwa nguvu sana, na naamini wewe utakuwa shahidi kwa jinsi ambavyo Mungu amekubariki kupitia huduma hii ya hewani au On Air Church. Na sasa tunaingia 2023. Hapa ndipo 2024 ambao ni mwaka unaokuja, mwaka 2024. Ningetamani kukushirikisha wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, ukifuatilia huduma hii inavyokwenda. Natamani ujue hili. Mimi pamoja na mke wangu Monica Asajile nina familia ya watoto wanne ambao ni double double twins. Ni Joshua na Jonathan na Grace na Glory, ni mapacha mara mbili. Mungu amenipa hii familia kwa namna ya ajabu, wananitia moyo na ninafanya kazi ya huduma kwa wepesi sana. Mungu awabariki sana. Sasa mwaka 2024 ni na maono ya kufanya kazi ya Mungu kwa kasi zaidi, na kitu ambacho Mungu ananisukuma sasa ndani ya 2024 ninategemea kuanza kujenga Millennia City, mji wa milenia. Ndani ya mji wa milenia, tunaposema milenia ni kipindi kile cha miaka 1000 ambacho Yesu amesema kitatokea baada ya shetani kufungiwa kule kuzimu. Tutakuwa na kipindi cha miaka 1000 ambayo kipindi hicho Yesu Mungu atafunua sura yake halisi, malengo yake kwa mwanadamu ni yapi. Lakini tukiwa tunatarajia hiyo milenia ambayo itakuja, nimeona ni vizuri ndani ya moyo wangu nasikia Roho wa Mungu ananiambia tuweke mazingira fulani ambayo yatakuwa kama maandalizi ya huo mji, ya kwamba katika huo mji tutatengeneza hospitali ya kiroho, spiritual hospital. Nimekuwa naisema mara nyingi, ambapo watu watahudumiwa masaa 24, wenye matatizo mbalimbali, wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa, wanaohitaji counseling, wanaohitaji kufunguliwa. Na katika ile eneo tutakuwa na nyumba ya watoto yatima, tutakuwa na shule kuanzia baby care mpaka huko juu. Tutakuwa na center ya radio na television. Haya ni maono ya 2024, mahali ambapo nitatamani mtu akija na shida zake ziishie pale, maana inawezekana japokuwa shetani bado hajafungwa, lakini tumepewa mamlaka ya kumfunga na kumuondoa. Sasa tutatengeneza huo mji wa milenia katika hii Arusha. Ni wapi na nini kitafanyika? Naamini Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa sana kwa 2024. Nasema haya kwa ajili ya ndugu zangu donors, partners na viewers, subscribers mbalimbali, wafadhili na washirika ambao wamekuwa pamoja nami.
Unajua watu hawawezi kukusapoti mpaka wamejua maono ulio nayo. Na andiko neno ambalo tutasimama nalo kwa mwaka 2024 ni Hagai 2:7 mpaka 9. Awamu hii tunasimama na Hagai 2:7 mpaka 9. Unajua neno la mwaka la huduma yako ndivyo hata wanao support hiyo huduma watakavyokuwa. Kwa hiyo wewe ambaye hukupata neema ya kununua gari kwa mwaka uliopita, basi usiogope. Mwaka huu kuna awamu nyingine. Kwa hiyo endelea kusupport, kuna kitu ambacho kinakwenda kufanyika ikiwa utanyosha mkono wako kwa kusapoti huduma hii, kwa kutusaidia, kwa kutushirikiana na sisi, kwa kuomba. Inasema Hagai 2:7, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Unataka haya maneno yatokee kwenye maisha yako, yatokee kwenye familia yako, basi karibu sana, karibu sana, tushirikiane pamoja 2024. Naamini mengi tutazidi kuyaona ndani ya huo mwaka. Leo nimeona nikupe tu kipande kifupi juu ya nini ninakiona 2024. Habakuki anasema yaweke maono yako wazi, watu wayasome kama maji. Yeah? Na ndivyo inakwenda kutokea mwaka ujao 2024. Wewe ambaye tutashirikiana pamoja katika huduma hii ya hewani pamoja au On Air Church kule ulimwenguni kote, kama mnavyotufuatilia kupitia mtandao wa Shalom Fire Online TV. Na mwakani tutaboresha zaidi huduma ya kuombea mtu mmoja mmoja, hasa kwa njia ya mtandao. Tutaboresha zaidi ili wewe mshirika yeyote wa hewani popote ulipo, iwe ni nje ya nchi, wapo wengine wako Marekani, Ujerumani, Uingereza, Uarabuni, wengi wamekuwa wakinipigia simu China, Afrika Kusini, Kenya, lakini sikupata muda mzuri wa kuongea nao. Lakini sasa kwa mwaka unaokuja tutaboresha zaidi hilo eneo kukufikia, na pia vipindi mbalimbali vitaongezeka muda wake ya ili upokee kile ambacho Mungu amekikusudia katika nyakati hizi za mwisho ambao kanisa limekaribia kunyakuliwa. Ni nyakati za hatari, na ndiyo maana tunakufikia wewe kwa njia hii. Na kuna mafundisho mengi yanaendelea ya kuwapotosha watu, lakini Mungu ni mwaminifu, ametupa neema kupitia huduma hii kukuandaa kwa ajili ya kunyakuliwa kanisani, kunyakuliwa kwa kanisa la mwisho. Barikiwe na Bwana na kutakia heri ya mwaka mpya 2024. Kama tulivyokuwa pamoja 2023, naomba tuwe pamoja 2024 ili tukauone utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwaka 2024 ni mwaka wa utukufu wa Mungu katika huduma hii ya hewani au On Air Church. Barikiwe na Bwana. Ni mimi mishonari wako Asajile John Masika. Bye.